Leo katika kipindi chetu cha Sauti ya Ushindi tunazungumza mada inayosema kataa taarifa mbaya. Watu wengi wameharibikiwa maisha, wengine wanaishi maisha magumu simply kwa sababu wamekubali taarifa mbaya kutoka kwa adui. Hofu, mashaka, huzuni, simanzi, msongo wa mawazo, yote hayo ni matokeo ya kile mtu umetamkiwa na kukubali kiingie ndani ya moyo wako. Adui anapotamka maneno mabaya na wewe ukayapokea ukayakubali moyoni mwako, ndipo yanaenda yanaathiri imani yako, baadaye yanaathiri na maisha yako ya kiroho na ya kimwili pia. Goliath ili aweze kuwashinda wana wa Israeli alitumia maneno mabaya, maneno magumu, maneno yenye nguvu ya uovu ndani yake. Goliath alitamka maneno ya kejeli, alitamka maneno ya kudhoofisha, alitamka maneno ya vitisho. Sauli mfalme wa Israeli kwa wakati huo pamoja na jeshi lake, kwa kuwa walikubali yale maneno mazito, yale maneno ya kutisha, yale maneno ya kuogofya, yale maneno ya kutetemesha, ndipo tunaona kwamba walisinyaa kimya, wakanyamaza kimya, hawakuona tumaini tena, wakasahau na mbinu zao za kijeshi, wakamsahau hata Mungu ambaye alifanya nini, aliwashindia huko nyuma. Mpaka pale alipotokea kijana mmoja anaitwa Daudi. Neno la Mungu linasema alikataa taarifa mbaya, hakutaka kuangalia ukubwa wa Goliath. Biblia inaeleza wazi ya kwamba alikuwa ni pande la jitu, lakini Daudi hakutaka kuangalia ukubwa wa adui, hakutaka kusikiliza maneno ya adui, akakataa taarifa mbaya. Jambo moja alilokuwa anajua ni kwamba mfalme amesema atakayempiga Goliath atapewa chochote anachotaka, hata nusu ya ufalme, na zaidi sana atapewa mke. Kwa hiyo Daudi alitazama taarifa mbaya, akazikataa zile taarifa mbaya, yeye akatazama taarifa nzuri tu. Wakati fulani Yesu alikuwa na rafiki mmoja anaitwa Lazaro. Biblia inasema baada ya yeye kuugua na kufariki alizikwa, lakini Yesu alivyopewa taarifa za kusikitisha, Martha analalamika, anasema, Yesu, ungekuwepo Lazaro ndugu yetu asingekuwa amekufa. Lazaro ndugu yetu angekuwa hai leo. Lazaro ndugu yetu leo angekuwa pamoja na sisi anasherehekea uwepo wako. Yesu aliposikia taarifa hizi za huzuni, taarifa hizi za watu waliokata tamaa, jambo moja alilolifanya, alikataa taarifa mbaya, akawaambia Lazaro amelala. Akaenda kinyume na taarifa zao, akaenda kinyume na ule uovu ambao watu wanauzungumza. Ndugu, alichokifanya ni kunyanyuka, akanyosha mikono, akamwomba Mungu kwa ajili ya hawa wasioamini, na Lazaro akaamka. Wakati mwingine jeshi la Israeli, Musa ametuma wanajeshi 12 waende wakapeleleze ile nchi ya ahadi ambayo hapo mwanzo Mungu aliwaahidia kwamba ina maziwa na asali. Wanajeshi 10 wote wanaleta taarifa mbaya kwamba watu wa nchi ile ni makubwa, majitu wa Nefil, aina ya watu kama Goliati. Kwa hiyo hatuwezi kuiteka ile nchi, hatuwezi tukafaidi vilivyomo mule ndani. Ni kama vile wanajaribu kuonyesha kwamba ahadi za Mungu ni za uongo, ni kama vile wanaonyesha kwamba Mungu amewaacha. Lakini walikuwepo watu wawili, Joshua na Caleb, ambao wao walikataa taarifa mbaya, wakasema hapana, na tumerudi na matunda, tumerudi na sampo ya vitu vizuri. Nchi ile ni ya kwetu, nchi ile tuna uwezo kuitawala, wanajeshi wa kule tuna uwezo wa kuamudu, na kwa kuwa Bwana ametupa, tuweni na moyo mkuu, tuweni na ujasiri, twendeni tukaimiliki. Ndugu, Mungu anapokuahidia vitu vizuri, Mungu anapoweka future njema juu ya maisha yako, Mungu anapofungua baraka kwenye maisha yako, Mungu anapofungua neema ya uponyaji kwenye maisha yako, adui huwa anatuma watu wa kuleta taarifa mbaya. Sasa kitakachotokea ni kwamba wewe unapaswa kuzikataa taarifa mbaya ili uweze kufikia kwenye ile hatima ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako. Niseme na wewe ndugu msikilizaji unayenisikiliza ya kwamba inawezekana, na kwa maisha ya sasa yalivyo, haya ni mambo yako dhahiri ya kwamba mara kwa mara watu wengi wanatamka maneno ya kukatisha tamaa juu yetu. Wamekutamkia pengine maneno magumu, pengine wamesema ya kwamba biashara yako itakufa, pengine wamesema watoto wako watafeli mitihani, pengine wamesema hautapata kazi, pengine wamesema ndoa yako itavunjika, pengine wamesema Mkeo atakuua kutokana na mienendo yake. Pengine wamekutamkia kwamba mumeo hakupendi, ana wanawake wengine anaowathamini. Pengine wamekuambia huna mvuto, watu hawakupendi. Pengine kuna watu wamesema wewe ni kilaza, wamesema kwamba huwezi kufaulu. Watu wengine wamekutazama wakakuangalia wakasema, kwa jinsi unavyoongea wewe haufai kuwa motivation speaker, wewe haufai kuwa mhubiri, wewe haufai kuwa mtu wa kuzungumza mbele za watu, maana huwezi kuongea. Wengine wamekutamkia mabaya juu ya uchumi wako, wengine au pengine umejitamkia na wewe mwenyewe kwamba vyuma vimekaza, huwezi kutoboa. Hakuna mtu wa familia yako anaweza kuwa na maisha mazuri, au wengine wamesema hakuna mtu wa familia yako anayeweza kufanikiwa kwenye maisha. Au pengine kuna watu wamesema kwamba wenye ugonjwa kama wako hawawezi kupona. Umepokea taarifa mbaya kwamba timu yako haiwezi kushinda. Pengine umepokea taarifa mbaya kwamba kwa kuwa huna experience huwezi kupata kazi, au pengine vyeti vyako haviqualify. Wengine wanasema mtoto wako hawezi kupona kwa vile ambavyo ugonjwa umembana, amelala kitandani. Umepokea taarifa nyingi za kukatisha tamaa. Au wengine wamekutamkia mabaya kuhusiana na huduma yako, au pengine vijana wako hawawezi kubadilika, umekata tamaa, walevi wamepoteza mwelekeo. Pamoja na maombi, wapo watu wanakuja wanakukatisha tamaa. Ninalo jambo la kusema na wewe, nisikilize kwa makini sana. Baada ya taarifa hizo kukufikia, unachukua hatua gani? Kwanza ninataka uelewe kwamba unapaswa kuzikataa taarifa mbaya. Hauzikatai kwa nia yako peke yake, bali unazikataa kwa jina la Yesu. Afu kisha unazipinga kutoka moyoni kwa msimamo juu ya neno la Mungu. Maana yake ni nini? Neno la Mungu linasema Mungu ulitazama neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo na wewe unapaswa kulitazama neno la Mungu linasema nini. Usitazame watu wanaleta taarifa gani, tazama neno la Mungu linasema nini. Wanaposema watu ugonjwa wako huo utakuua, jambo moja unapaswa kujua, neno la Mungu linasema sitakufa bali nitaishi, ili nisimulie matendo makuu ya Bwana. Tamka kwa imani, watoto wangu ni baraka, hawatafeli mitihani, mwanangu ni mzima, hawezi kufa. Tamka kwa imani siku zote kwamba mimi ni mshindi. Usiingize yale maneno mabaya ambayo watu wanakutamkia. Usikubali zile taarifa mbaya zikaingia moyoni mwako. Simama kwa ujasiri. Mume wako amekuwa kikwazo, hataki kumjua Mungu, anavuruga ndoa yako. Simama kama kuhani, mpatanishe na Mungu, maana umepokea roho ya upatanisho ndani yako. Wanaposema mumeo ni mlevi hafai, usikubali taarifa mbaya. Tamka kwamba mume wangu ni mtumishi wa Mungu mtarajiwa, mume wangu ni kiongozi mtarajiwa, mume wangu ni mtu bora wa kesho. Waliokutamkia laana, futa laana hizo kwa jina la Yesu. Alafu tamka maisha yako kwamba ni ya baraka. Sema nimebarikiwa kwa baraka zote katika Kristo Yesu. Sema mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mtu safi, mimi ni mwenye mvuto, mimi ni mwenye kibali, mimi ni mwenye akili njema. Jitamkie maneno ya kufaa. Jitazame mwenyewe, alafu jikubali. Sema mimi ninafaa kuolewa, mimi ninafaa kuwa na mke mzuri, mimi ninafaa kuajiriwa na kampuni bora, mimi ninafaa kuwa mfanyakazi bora, mimi ninafaa kuwa balozi wa Mungu katika dunia hii. Biblia inasemaje? Inasema katika Mithali 18:21 ya kwamba mauti na uzima vimo katika uweza wa ulimi. Ndugu, unautumiaje ulimi? Kwa ulimi wako unaweza kujenga, kwa ulimi wako unaweza kubomoa. Ni juu yako wewe mwenyewe kuamua unataka kubomoa maisha yako au unataka kujenga maisha yako. Wakati watu wanaleta taarifa mbaya, ulimi wako unayo nguvu ya kubadilisha, ya kufuta vile wanavyosema vibaya na kujenga yale mazuri unayotaka yatokee. Au sio bwana? Kwa ulimi wako unapaswa kutamka maneno mazuri juu ya biashara yako. Kwa neno yako unaweza kusema biashara yangu haitakufa, nitatajirika, nitafanikiwa, sitadhulumiwa haki yangu. Mimi ni mwenye furaha wakati wote. Mimi ninashinda zaidi ya kushinda. Mimi nimehesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Mimi ni mfalme na kuhani, taifa teule, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Mimi ninapendwa na Baba, mimi nimechaguliwa, mimi ni mteule. Mimi hakuna laana inaweza kukaa ndani yangu, wala mikosi, hakuna pepo wala nguvu za giza ambazo zinaweza kunionea. Ninazo nyota za ushindi, Mabegani mwangu nimebeba uwezo wa kimungu. Mimi ni mpendwa ninayependwa na Mungu. Nimejaa akili njema, nimejaa vipawa vizuri, nina vipaji vya kuonyesha dunia hii utukufu wa Mungu. Mimi ni mtu wa kushangaza. I am amazing person. Nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Hebu jitamkie mambo mazuri. Sema mimi ni kichwa wala sio mkia. Mimi nimezungukwa na jeshi la malaika wa ulinzi. Unaposikia taarifa mbaya ya kwamba kuna wachawi wanakuloga, waambie mimi ninalindwa na nguvu za Mungu. Sema mimi ni kichwa wala sio mkia, na utaona nguvu za Mungu zikihusika kwenye maisha yako unapokiri ushindi namna hii, sababu neno linasema unaumba, basi nguvu za Mungu zinaingia katika utendaji. Kumbuka Mungu alikuwa akitamka vitu vinatokea. Anasema na liwe jua, na iwe mimea, na iwe kitu fulani, vinatokea. Nguvu ile ile kwa pumzi ya Mungu aliyoweka ndani yetu, ndivyo na kwako ipo. Tumepewa mamlaka katika ulimi wa kutamka. Hata neno la Mungu linasema kwa jina la Yesu tunapotamka mapepo yanatii. Mamlaka yote tumeyaweka chini ya miguu yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunayo pumzi ya Mungu ambayo ndio neno la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha kwa ulimi wako unajua nguvu ulionayo. Ninamkumbuka nyakati zile ngumu ambazo Daudi alizipitia. Anaona mauti, anaona mateso, anaona shida. Jambo moja alilosema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Je, wewe umepungukiwa chakula nyumbani? Usikubali kwamba wewe ni maskini, usikubali kwamba wewe ni mnyonge. Inuka, sema mimi nina nguvu. Watu wakisema wewe ni wa kuonewa, waambie mimi ni mwenye nguvu, ninalindwa na nguvu za Mungu, ninainuliwa na Mungu mwenyewe. Bwana ambaye huwanyanyua watu kutoka kwenye mavumbi kwenda kuketi na wakuu, ndio huyu amenishika mkono, gongo lake, fimbo yake ndio vinavyoniongoza. Kumbuka Ayubu. Ayubu anapewa taarifa mbaya, habari za kufa kwa watoto wake, habari za kufa kwa mifugo yake, habari za kukatisha tamaa. Kila jambo lilikuwa linaenda vibaya. Akijitazama mwili wake una madonda, ameumia, ana magonjwa yanamsumbua. Mke wake alifikia pointi ya kumwambia afadhali umkufuru Mungu ufe, lakini alikataa taarifa mbaya. Akamwambia nyewe watu wote ni wapumbavu. Akamwambia mke wake, mbona unaongea kama mwanamke mpumbavu? Jambo moja ninalijua ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Haleluya, ya kwamba atasimama, hatimaye atasimama kunitetea. Alikataa taarifa mbaya ziweze kuharibu moyo wake. Kwa nini? Angeziruhusu taarifa mbaya, asingekuja kuona ushindi baadaye. Namkumbuka Bartimayo, kipofu aliyekuwa ameketi kando ya njia. Watu wengi wanapita wanashangilia kwamba Kristo anapita, na yeye anajua kwamba Kristo ni mponyaji. Akaanza kuita, Yesu, Yesu niokoe. Oh, haleluya! Watu wakamzonga, hata wanafunzi wa Yesu wakamzuia, wakamwambia no, hauwezi kusikika, watu ni wengi mno na wewe ni kipofu, wewe kaa hapo, tulia, sogea pembeni. Wengine wakamsukuma. Lakini jambo moja ambalo ninalipenda kwa Bartimayo, hakusikiliza maneno ya kuvunja moyo, hakusikiliza maneno ya kukatisha tamaa. Alichoamini jambo moja, Yesu atanisikia. Akaendelea kupaza sauti, na unajua nini kilitokea? Yesu akamsikia, akageuka, akamwambia unataka nikutendee nini? Bartimayo akasema nataka kuona. Yesu akamponya. Ndipo ambapo Bartimayo akaanza kushangilia. Kwa nini? Alikataa taarifa mbaya, akastiki katika taarifa njema, akastiki katika imani yake. Ndugu, ninakukumbusha ya kwamba vile unavyopokea taarifa mbaya na kuzikubali, ndivyo ambavyo unachelewa kufikia muujiza wako, unachelewa kufanikiwa, unachelewa kupona, kwa sababu umeweka taarifa mbaya ndani ya moyo wako. Unachelewa kuwa na furaha, unachelewa kutembea ukiwa kifua mbele, unachelewa kuinuka na kushangilia, kwa sababu bado moyo wako umebeba taarifa mbaya. Ni wakati wako wa kuzifuta taarifa zote mbaya moyoni ili ukabebe taarifa njema. Sahau matendo mabaya uliyotendewa, sahau taarifa mbaya ulizoambiwa, futa zote kwa jina la Yesu. Afu tembea na taarifa njema, tembea na taarifa njema, tembea na habari zinazoweza kukupa matumaini, habari ambazo zinaweza kukupa tabasamu, habari ambazo zinaweza kukupa furaha na amani tele kwenye maisha yako. Nimalize kwa kusema hivi, Mungu amekusudia kukupa ushindi, lakini shetani amekusudia kukunyang'anya huo ushindi kwa kutumia hila za maneno. Hata Adam pale bustanini aliletewa maneno. Be careful kwa maneno unayosikia. Uwe makini, uwe selective, chagua taarifa unazozisikiliza. Sio kila taarifa ya kuisikiliza na kuipeleka moyoni. Maana adui hutumia hila za maneno ili kukukatisha tamaa, ili kukuzuia usifike kwenye destiny yako.
Simama sasa, futa yale uliyotamkiwa na adui, au pengine wewe mwenyewe ulishawahi kutamka juu ya maisha yako, au juu ya watoto wako, au juu ya kazi zako. Sasa ni wakati sasa wa kufuta yote ambayo maadui wasiokupenda, wale watu wasiokutakia mema. Futa maneno yao, futa kwenye akili zako, futa kwenye moyo wako, futa katika kila kitu chako. Pengine ulikuwa umeandika hata kwenye notebook, go and delete all of them. Anza kuandika mambo mazuri, andika uzima. Uzima upo kwenye kinywa chako, tamka uzima, au sio bwana? Ndugu, maisha haya tuliyopewa, Mungu amekusudia kuyafanya kuwa yenye furaha. Mungu amekusudia kuyafanya kuwa yenye manukato, yenye manufaa, au sio? Mungu anazo rehema juu yako kwa yale ambayo ulijitamkia mabaya. Tubu mbele za Bwana, mwambie Mungu nisamehe kwa kujitamkia mabaya. Neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajionaje ndani? Kama unajiona wewe ni mshindi, watu wakikwambia wewe sio mshindi, futa maneno wanaokutamkia, usiyasikilize, usiyaingize moyoni. Jambo moja unapaswa kutembea nalo ni kwamba wewe ni mshindi. Jitamkie maneno ya baraka, jitamkie upatanisho, jitamkie maneno ya kujenga, jitamkie amani, jitamkie maneno ya kuvutia, jitamkie maneno ya kujitia moyo, jitamkie maneno ya utukufu, maneno yenye nguvu, jitamkie future nzuri, jitamkie kwamba kila jambo baya walilokutamkia, pengine wamesema wewe ni tasa, waambie nitazaa, nitanyonyesha. Pengine wamekutamkia wewe huna mvuto, ambie mimi ninapendeza, kila mtu anatamani kuishi na mimi. Jitamkie maneno mazuri ambayo hayo yataupendeza moyo wako, yatampendeza na Mungu pia. Tunavyotamka maneno ya ushindi, tunavyotamka maneno yenye nguvu, tunavyotamka maneno mazuri, tunaachilia muujiza kutoka kwa Bwana, tunaachilia muujiza kutoka kwa Mungu, na ndivyo tunauona mkono wa Bwana ukiingia kazini na kutunyanyua na kutuinua. Ninachosisitiza jambo moja, kataa taarifa mbaya, weka rekodi ya taarifa nzuri, ujue kwamba kwa mkono wa Bwana utashinda, kwa mkono wa Bwana utainuliwa, kwa mkono wa Bwana utakuwa mbarikiwa, kwa mkono wa Bwana wewe ni wa viwango vya juu, wewe ni wa vipaji vikubwa, wewe ni kiongozi mzuri, wewe siku zote ni wa kusogea hatua ya utukufu hadi utukufu. Usikubali taarifa za unyonge, usikubali taarifa za kukatisha tamaa. Simama kama mbarikiwa, tembea kama mbarikiwa, tembea kama mtu mwenye tumaini la Kristo, ukijua kwa sababu Kristo yuko ndani yangu, basi hakuna jambo la kunishinda, hakuna jambo la kunirudisha nyuma, hakuna ugonjwa utasimama, hakuna hali yoyote ya kukatisha tamaa, hakuna hali ya kushindwa ambayo itadumu katikati ya maisha yangu. Na hayo yote unapotamka, unaweka muhuri wa jina la Yesu. Mungu akubariki sana, tuonane tena.